Big Sunday Live.
Actually, kama mtoto wa kike ambaye unafanya mziki wa rap, mziki wa hip hop, actually tumezoea watoto wengi sana wa kike wanakuwa wanafanya mziki line line, bongo flavor. Kwa upande wako kama Tana, nini kilikupelekea mpaka kuamua sasa kufanya mziki wa rap na wa hip hop?
Ni mapenzi. Napenda sana rap, lakini rap haiwezi kanichange mimi kuwa mtu mwingine. I'll still be Tana, I'll still be Esther kwa watu wanaonifahamu, lakini rap is my favorite game.
Alright.
Yeah.
Na tunaona watu wengi kibiashara wanasema mziki wa kibiashara na vitu kama hivyo. Anaweza kufanya mziki ambao anaupenda, as you said kwamba unapenda mziki wa rap, unapenda mziki wa hip hop, imekupelekea kufanya. Lakini ukiangalia kibiashara labda unaweza ukaswitch ukaweza kufanya mziki mwingine. Kwa upande wa Tana, ulishawahi kufikiria kuswitch kuacha rap na kufanya mziki wa kibiashara?
Kwanza kabisa mimi I have no limit. Napenda kujaribu vitu tofauti tofauti na venye kuwa na ndani ya uwezo wangu. Ndio maana hata ukisikiliza nyimbo ya Ankila nimeimba, "Je, unanipenda?" See?
Okay.
Yeah, so I don't have no limit.
Okay.
Oh yeah.
Kwa mtoto wa kike ukifanya game kama hiyo rap, changamoto zipi ambazo unaziface?
Kwanza kabisa kukosolewa, kutokupendwa kwa sababu utaonekana kama jike dume and stuff like that. But you guys, you're the best. Wenyewe ndo mmenifanya mimi mpaka leo hii niko hapa. I love you.
Oh yeah.
Yeah.
Umerudia kile kipande cha ngoma ya Dayna Nyange, Mafungo ya Nyanya kile. Uliongea naye mpaka ukaamua kurudia kwenye ngoma au just did it for love?
Niliongea naye, matter of fact ni producer wangu aliongea naye Bea. And yeye akasema ni poa, nikarudia kwa sababu ni kipande ambacho kinagusa moyo wangu na kipande kizuri sana kwa ajili ya mapenzi.
Kwa nini kilikuwa hicho tu? Yani what's so special about that hiyo part? Alafu by the way ni ngoma ya long time pia.
Je, unanipenda? Ni kizuri like.
Em kiimbe tena. Em kiimbe kidogo.
Je, unanipenda? Hautonitenda. We umenipenda, hautonizingua.
Oh yeah. So producer alivyoongea na Dayna, majibu yalikuwa ni nini?
Majibu alikuwa ni positive. Dayna alisema it's okay, you guys can redo the iko kipande kama ni kizuri, you guys can release it. So akasikia ngoma aka release it.
Big Sunday Live.